Hapa nataka niwaelekeze watu namna ya kufungua wallet ya SafePal. Sasa cha kwanza, kama utakuwa huna wallet au una application, utaingia Play Store, utafungua Play Store yako, utaandika SafePal. SafePal hii hapa itakuja, hii hapa itakuja. Mimi tayari ipo, kwa hiyo nitaiopen, lakini kama ni wewe utainstall. Nikishai open mimi nilikuwa nishaifungua tayari. Mimi tayari kuna wallet ninayo hapo nishaiweka, lakini kama ni wewe kwa mara ya kwanza uta add wallet. Nafikiri itafunguka hivyo. Ukishaifungua then utaingia software wallet. Ingia software wallet. Hard wallet ni kwa ajili ya zile wallet ambazo zinashikika, lakini sisi tunatengeneza software kwa ajili ya online tu. Then baada ya hapo tuna create a new wallet, tuna create a new wallet, tunaweka password tutaweka hivyo, then tutaandika hata jina lolote, unaweza ukaandika labda Supreme, andike Supreme 22, then uta continue. Tayari wallet tulishai create. Sasa hapo utaangalia namna ya kubackup. Mfano kama umesahau password yako au labda umebadilisha simu, simu yako imepotea au unataka kuingia kwa simu ya mtu mwingine, uta backup kwa kutumia njia ipi? Kuna njia mbili, kuna backup kwa kutumia Google Drive na kuna backup ya manual. Manual unapewa maneno yanakuwa ni 12, inabidi uandike sehemu. Then kama unataka kuingia kwenye simu ya mtu, unaweza ukaadi tu wallet yako ukaweka hayo maneno ukarudisha, lakini mimi huwaga napendelea mara nyingi tu tutumie hii njia ya kubackup kwa Google Drive, kwa sababu maneno mara nyingi unaweza ukapoteza, unaweza ukasahau umeyatunza wapi, maneno 12 unaona. Kwa hiyo tutatumia hii ya Google Drive. Baada ya hapo tutaweka password yetu. Napendekeza weka hata ile password ambayo tulikuwa tunaitumia. Password tumeambiwa digit and letters, tuandike digit kama wanavyotaka, tuandike hivi. Tuandike hivi. Yes, hapo sasa. Baada ya hapo utakuja uta accept hizi option zote hapa, uta backup. Tayari hapo inakuwa imesha backup tayari. Hapo sasa ndio unaweza ukastart kutumia, na ukisha start inafunguka kama hivi.
Linki ya kunicheki ipo kwenye description. Comment, like na subscribe. Tuwasiliane WhatsApp kama una changamoto.